Wetu tofauti tofauti. Sasa ndio maana mimi kwa uchungu zaidi, kwa sababu saizi na kama kundi la wana hip hop misingi, wanaona Fid Q katoka katika misingi, hawajui atakachokisikia. Lakini nilikuwa nafikiria kwamba how about kama tukiamua sisi wachanaji kufanya katika haya mabiti tuwe tunaita tu ama hip hop.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri. Labda tuje na genre nyingine, kwa sababu muziki hata ukifuatilia kina James Brown ambaye ndo msanii ambaye anaongoza kwa kusampiwa na wasanii wa hip hop early 90s kote wanapita na James Brown, ambaye James Brown mwenyewe sound yake akaitoa huku kina Manu Dibango, sijui Afrika kwa ujumla, kachanganya akapata vitu vyake, eh?
Aha. Mm. Mm.
King of Soul James Brown katoa huku.
Mm.
Basi na sisi labda tuchute kidogo hiki cha wenzetu, tutie boom bap kidogo, inakuwa ma hip hop, yeah, something like that.
Still, it's still hip hop, it's not us. Tupige ama singeli labda.
Umenielewa? Ah, sasa masingeli inakuwa mchanganyiko sasa wa mapiano na singeli.
Sasa but hip hop is not still us, bado sio sisi.
Yeah, sio sisi, lakini hii debate ya hip hop sio sisi au ni sisi, ni ndefu.
Ah, ilishaisha, ilishaishaga.
Ni ndefu, haijawahi kuisha, ni mpya, ni ndefu sana. Umenielewa vizuri? Ni ndefu sana. Sitopenda leo kwenye hii kibabe ije. Hii tunaweza tukaitafutia debate yake siku nyingine kama mtakuwa mna muda, naweza nikabeba na makabrasha, tena kabrasha baada ya kabrasha.
Mimi na challenge producer. Dondosha amasingeli. Ita sound kitu ingine pale.
Hiyo sasa sasa huyo unaongea na Jose.
Na wenzake, Jose and friends.
Umeona?
Think about it.
Ama singeli moja.
Ya, inawezekana.
Umeona?
Kuna watu washakufanya hiyo.
Haya, hebu turudi kwenye ngoma yako wewe ambayo umefanya collaboration na Chino.
Yeah.
Ama hip hop.
The moment mko studio na unaisikia beat sasa inabidi uweke verse yako.
Yeah.
You're like, I'm doing this kwa sababu tu nataka nifanye ama inatoka moyoni kabisa hii verse yangu ambayo naidondosha?
Kwanza I'm gonna be very honest with you guys. Nilikuwa niko kwenye denial moja ya hatari.
Mm.
Kilichonilegeza nyongo sio hata hizi ruhusa za Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui Master J na wengineo kwamba karekodi. No, kilichonilegeza nyongo ni natoka nje nakutana na muuza dagaa ananiambia, sasa hilo mapiano na Chino lini? Sijui umenielewa vizuri.
Ilishafika hiyo.
Natoka hapo nimeenda sokoni, nimempeleka Mama Cheusi, nakutana na wauza wale bamia. Hilo mapiano linakuja liji.
Mm.
Hivi ninavyokuambia nimetoka Katoro. Katoro ni Geita ndani ndani.
Yeah.
Mm.
Kuanzia wale watu ambao wanakatisha tiketi pale Busisi kwenye kivuko wanazungumzia hilo mapiano tu mpaka watu mpaka namaliza shughuli zangu zilizonipeleka. Sijui umeelewa vizuri. So before that, prior to that, maswali hayo ndio yakanipelekea mimi nikasema kwamba mimi nafanya
Yeah.
Ukalegeza nyonga.
katika ngoma yangu ile inaitwa nini, Bendera Chuma, nasema kwamba mimi sio msanii, nafanya hii kwa ajili ya watu. So if I'm doing this for the people, then maybe niende zangu studio nikafanya naye huyu.
Mm.
Ndio nikaenda siku ya kwanza studio ile, akanisikilizisha mdundo kwanza. Sasa ile dundo nilivyosikia lile nalo likanilegeza kwa sababu lilikuwa liko sawa lile.
Mbona unalegea sana Fid siku hizi?
Rudia tena.
Unalegea mno. Yaani ukisikia nikalegea mara kusikia hivyo. Sasa nikienda lile nikalegea kabisa. Kaka, jitahidi kidogo kakaangu.
Umeona, umeona, umeona.
Hivyo Chino, kaka yetu bana, angalia bana.
Lakini
Bwana legeza sana bana Chino.
nachotaka kuambia ni kwamba katika kufanya hii yote the whole experience nimekuwa nikienjoy sana,
Ndio.
Mm.
lakini pia imenifundisha vitu vingine vipya. Nimeanza kuenjoy hata kucheza pia.
Mm.
Kumbe nilikuwa sichezi.
Bwana we.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Chino alikuwa na wiki moja ananifundisha jinsi ya kucheza.
Ndio.
Watu watarajia katika mashow mule kuna vitu vingi nitakuwa nafanya. Mambo ya kuweka miguu kama cherehani, kupepesa macho kama nataka kudedi. Umeelewa? Lakini nimekuwa nikienjoy. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii ni creativity ya tofauti. Alafu imenitoa kwenye comfort zone yangu. Umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Lakini yote na yote mtafurahia zaidi mkisikiliza nini ambacho nimefanya ndani yake.
Mm.
Ndio mtanielewa zaidi.
Mm.
Naamini utakuwa umerap tu still, yani nakuona bado utakuwa kuna michano kule.
Umeona eh? Unahisi kama sitoka nipiga wewe.
Ah, na wasiwasi, na
Umenielewa?
Ah,
wasiwasi, na wasiwasi.
Kwa hiyo yeah, so tusubirie hiyo, tutafika katika muda huo.
wewe.
Lakini naomba niwafahamishe imekuwa ni experience nzuri, nimeenjoy.
Ashu.
Yeah.
Alafu siwafichi.
Mm.
Nishai kuperform Ulimi Mbili kwenye Fiesta.
Mm.
Ilikuwa sijawahi kuitoa, ikashangiliwa.
Ndimi mbili.
Yes, Ulimi Mbili nilipiga ile kwenye Fiesta moja, nafikiri ilikuwa ni ya kitu kama ya Iringa au something like that, na band.
Tabora hivi.
Watu wakaishangilia sana, nilikuwa sijawahi kuitoa.
Mm. Mm.
Mzee wangu anapokuambia nimetoka zangu Katoro huko, ile mapiano nimechapa kama mara tatu hivi.
Chi.
Sijui umenielewa vizuri. Yaani kinoto cha kwanza tukamwambia jamani msishangae ndo mapiano lenyewe. Ukumbi mzima kama vipi kama vyote na watu wote wamekuja. Video ninazo nadhani nikawaonyesheni. Kwa hiyo dude limekuwa kama tofauti hivi kama unajua mimi ndio nilikuwa nimeleta ubishi hapa katikati kama msanii mfano wa hip hop, hata show za harusi napiga kwa kupitia lile bamdam lile.
Mm.
Ndio.
Sasa ile mapiano ndio imekuja kumaliza kabisa. Na booking za harusi sasa hivi.